Mheshimiwa Martha Mlata, swali fupi.
Nashukuru sana Naibu Spika, namshukuru Waziri Mkuu kwa kweli kwa namna ambavyo ameweza kutoa maelezo na maelekezo na shukurani zake, na mimi nipongeze vyombo vya habari. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ni wachache wanaopata bahati ya kukutana na vyombo vya habari, walio wengi wako huko hawakutani na vyombo hivyo, lakini jicho la serikali kwa upande wa afya ni watumishi wetu wa afya tulionao kule. Je, uko tayari sasa kutoa maelekezo watumishi wa afya hawa walioko kule wawatambue na kuwabainisha watu wenye mateso kama haya, kuwapeleka Wizara ya Afya ili serikali iweze kuona namna ya kuwasaidia? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Mlata Bunge kama ifuatavyo. Ni kweli na kwa bahati nzuri Waziri wa Afya yupo, na moja kati ya sera yetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata tiba stahili. Kwa hiyo ni rahisi pia kuwafikisha ujumbe huu kupitia wizara yetu kwa madaktari wetu pale ambako wanafanya upembuzi wa magonjwa haya wakabaini ugonjwa huu kwa ngazi yao wana uwezo nao, basi wizara, kwa sababu sasa tunaendelea na uboreshaji wa utoaji wa fedha kwenye wizara zetu ili kuboresha afya, niahidi tu kwamba tutaendelea kuboresha bajeti zetu ili pia huduma kama hizi ziweze kutolewa sasa kwenye maeneo yote, tukipata ushirikiano na madaktari walio kwenye maeneo yao. Asante.
Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utafiti wa hali ya kipato na matumizi katika kaya kwa ngazi ya kaya imebainisha wa mwaka 2012 umebainisha mikoa ya Kigoma, Geita, Kagera, Singida na Mwanza kuwa ni mikoa yenye hali ya umaskini wa kutupa kwa ngazi ya kaya. Kwa kuwa si wakati mwafaka kwa wananchi wa mikoa hiyo kuendelea kubishana na takwimu hizi, bali ni wakati wa kushirikiana na serikali ili kuona namna gani tunaondokana na hali hii, na ukizingatia ibara ya 8 ya katiba kifungu B kinachosema lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi, na hapa unaongelea ustawi wa wananchi karibu milioni 10. Na kwa kuwa umaskini huu umejidhihiri kwenye mikoa ambayo kiasili ina fursa za uchumi, kwa mfano pamba inayopatikana Geita na Mwanza, kahawa, tumbaku, mchikichi Kigoma, lakini na kahawa Kagera, basi hiki ni kiashiria kwamba kama taifa kuna mahara ama kisera ama kimkakati ama kimipango hatuendi sawa. Kwa hiyo naomba kusikia kutoka kwa Waziri Mkuu anawaambia nini wananchi wa mikoa hiyo mitano juu ya kuchukua hatua za dharura na za uzito unaostahili ili mikoa hii iondokane na hali hii ambayo inatutia aibu. Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge. Najua swali ni refu, umezunguka sana, lakini ujumbe wa msingi pale ni umaskini ulio kwenye mkoa ule. Naweza kusema kwamba serikali kupitia tafiti ambazo zinafanywa mara nyingi huwa tunapata mrejesho wa maeneo yetu ya nchi ambayo pia yanaonyesha hali ya uchumi wa kipato cha mtu mmoja mmoja, mkoa kwa ujumla wake, lakini pia hata ngazi ya kitaifa. Sasa tatizo la umaskini kwa maeneo yale, serikali jambo hili halijaacha kama lilivyo, tunaendelea kulifanyia kazi. Moja kati ya jitihada ambazo serikali tunazifanya ni pale ambako tunahamasisha wananchi kujianzishia miradi midogo midogo na serikali kuanzisha mfumo wa kuwawezesha wananchi kukaa pamoja na kutengeneza namna sahihi ya kuweza kupanua, kuboresha uchumi wao, kama vile kuunda vikundi, kutengeneza SACCOS, vikundi vidogodogo wakaanzisha miradi yao. Lakini pia tuna mfumo wa sasa wa vikoba ambako wananchi huweza kujiunga pamoja wakatengeneza mtaji wao kwa pamoja Na baadaye wakatafuta shughuli ya kufanya kuwawezesha kuongezea kipato. Lakini serikali pia tuna ule mfuko wa TASAF ambao sasa umebaini Watanzania ambao wana kipato cha chini, unawaongezea mtaji kwa kuwapa fedha, ingawa hazitoshi, lakini zipo zinapelekwa ili waweze kuweza kuboresha. Lakini hata hivyo tumeendelea kusisitiza kwamba Tanzania msingi wetu mkubwa ni kilimo, na maeneo yetu haya, ardhi yetu ni mzuri kwa kilimo, na ndio kwa sababu hata sisi serikali tumeweka kauli mbiu ya hapa kazi tu inayomuongoza Mtanzania wakati wote akiamka ni kufanya kazi, na wengi tunawasihi wajikite kwenye kilimo. Kwa ni muhimu sana tunapozungumzia kuongeza kiwango cha uchumi kwenye maeneo yetu kutoka vijijini, mikoa, wilayani mpaka mkoa na hata taifa, ni vyema tukajikita sana kwenye shughuli ambazo zinaweza kutupanulia kilimo. Serikali ipo inaendelea kufanya uratibu wa kuimarisha mifuko, lakini pia na hii. Lakini bado tunasisitiza Watanzania kushiriki kwenye ujianzishaji wa viwanda vidogodogo kupitia SIDO ipo, na hii sasa ndio itasaidia zaidi. Na sisi serikali tumeanzisha benki ambazo zitasaidia kwenda kukopa ili upate mtaji uendeshe biashara hiyo ili kupanua uchumi wako. Kwa huu ndio mkakati ambao kwa kweli tunaufanya, ambao pia wana Kagera hao wanaweza kushiriki kamilifu. Tena mkoa wa Kagera una nafasi pia ya kuongeza shughuli nyingine ya uvuvi kwa sababu inazungukwa na ziwa Tanganyika. Wanaweza pia kushiriki na swala maliasili kwa sababu una misitu mingi, na mimi nimeenda kule mwezi wa pili. Kwa hiyo nimeona namna ambavyo wana Kagera wanaweza kuingia kwenye maeneo hayo katika kufanya kazi kamilifu ili kuweza kujiongezea pato, na kwa kufanya hilo basi hata nchi yetu nayo itaongeza pato pia kupitia kauli mbiu yetu ya kuongeza kipato kutoka cha chini mpaka kiwango cha kati.
Mheshimiwa Mkasa, naona bado umesimama.
Na swali la nyongeza Mheshimiwa Naibu Spika, dogo tu.
Lifanye fupi tafadhali.
Ndio, nakushukuru sana, namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu mazuri kabisa. Lakini kwa sababu amegusa kilimo ambapo ndipo hasa tulitaka kusikia wana Kagera, anatuambia nini Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu zao la migomba ambalo ndio chakula na biashara Kagera ambalo sasa linaondoka? Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Mkasa, hilo sasa linakuwa sio swali la kisera. Tunaendelea waheshimiwa. Mheshimiwa Edward Franz Mwalongo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, serikali inatumia vigezo gani kupima madhara yanayotokana na majanga ya asili kwa wananchi kama vile mvua, upepo na ukungu wenye virusi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Naomba arudie swali tafadhali.
Mheshimiwa Edward Franz Mwalongo.
Asante. Serikali inatumia vigezo gani kupima madhara ya majanga kwa wananchi yanayotokana na hali ya hewa kama vile mvua yenye mawe, upepo mkali, ukungu wenye virusi na kadhalika?
Mheshimiwa Mwalongo, hilo ni kama swali la kitaalam sana. Sijui kama unamaanisha kwamba huwa kuna sera ya kupima kitu kama hicho. Hebu aidha ufafanue hilo swali lako, ama ni swali linalohitaji akafanye utafiti kwanza ndio aje akuletee. Kwa hiyo hataweza kulijibu hapa kwa sababu ni swali ambalo unalijibu moja kwa moja.
Asante na Mheshimiwa Naibu Spika. Basi naomba niulize bi yake kwamba kilimo cha viazi mviringo kimeathiriwa sana na ukungu nchini na wakulima wengi sasa wamefilisika. Je, serikali iko tayari kuwasaidia wakulima wa viazi mviringo nchini kuwapa mbegu angalau kupitia vikundi vyao?
Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka Mheshimiwa Mkasa ameuliza kuhusu migomba. Ukishauliza swali ambalo ni mahususi kwa kitu fulani, linakuwa linataka majibu mahususi kwa ajili ya kitu hicho. Sasa maswali ambayo kanuni zetu zinataka maswali ya kisera au jambo ambalo lina ngoja, Kanuni zetu hizi ukisoma nyongeza ya 6 inatoa ufafanuzi wa aina maswali yanayoweza kuulizwa papo kwa papo, kwa sababu haya ni tofauti na wale wanaoulizwa mawaziri ambao unakuwa uliwapa maswali kabla. Sasa nyongeza ya 6 inatutajia vigezo vya maswali, na mimi kwa sababu ndo tuko kwenye kipindi hiki cha maswali, wacha niwasomee hapa haraka haraka. Mnasema mmeshaelewa? Kama mmeelewa basi Mheshimiwa Franz utapewa swali wakati mwingine. Wakati huu maswali ambayo yako mahususi kwa jambo fulani yanakuwa hayaendi na kanuni zetu.